Tukiingia katika michezo, Harambee Stars imerejesha matumaini ya kufuzu kwa kombe la mataifa ya bara Afrika mwaka 2025 kwa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Namibia uwanjani Orlando nchini Afrika Kusini siku ya Jumanne. Mkufunzi mkuu Engin Firat amepongeza timu hiyo japo anasema ipo haja ya kutia bidii zaidi.
Kwa game ngumu, a lot of intensity, mostly in the first half, but yeah, thank God tumepata the victory. I mean, game zimebaki bado ni a fight, the group bado iko open, so it's a fight now to try to get maximum points.
In the team, because last game my plan was more to use our talented, gifted players with ball. But this is what I try to explain also, that the Kenyan league is soft. So you see that international, these players struggle. So if it comes shoulder and shoulder and aggressivity. So today we gone for two center forwards who are aggressive and who are also able to put something physically in. So therefore, in first half I was not really so happy.